Nichukue nafasi hii kwanza kuutaarifu umma, wakazi wa mkoa wa Pwani pamoja na wazazi ambao vijana wao wanasoma katika shule hii ya Chalinze Islamic kwamba tumepata changamoto kama mmesikia tukio la moto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu karimu, Mwenyezi Mungu rahimu, hatukupata madhara yanayohusisha athari za kiafya au maisha ya watoto wetu. Tukio ile wakati linatokea, bahati nzuri vijana wetu walikuwa katika wanafanya ibada, walikuwa wameenda msikitini, na kwa hiyo hakuna aliyeweza kuathirika na moto huo, isipokuwa tu ni kweli baadhi ya vifaa vyao ambavyo walikuwa wakikaa navyo sehemu hii wanapolala vimeteketea vyote. Bahati nzuri madaftari yao na vifaa vingine vya kusomea vinakaa katika madarasa kule, isipokuwa baadhi yao wamepoteza nguo na vitu muhimu ambavyo wanakaa navyo hapo katika sehemu anayolala. Jambo kubwa kama nilivyosema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatujapata madhara ya athari ya kupoteza maisha au athari ya kuumia. Na bahati nzuri tunashukuru wataalamu wameongea na vijana wetu hawa kuwatoa hofu. Lakini ni mshukuru sana mkuu wa shule hii pamoja na uongozi mzima pamoja na jeshi letu la zimamoto, kwani walitoa mafunzo ambayo yamewasaidia wenyewe kama shule kuweza kudhibiti hali ya moto uliojitokeza, ambapo walianza wao kwa kutumia mitungi ile ya kuzimia moto ya gesi, basi wameweza kuzima moto huo. Kutoa rai kwamba katika shule zote za mkoa wa Pwani sasa hivi jeshi letu la zimamoto lina program ya kutoa mafunzo kila siku, na tumejiwekea lengo kwa shule zote zitaweza kupata mafunzo jinsi gani kuweza kuchukua kudhibiti kwanza madhara ya moto kuanzia katika hatua za mwanzo za ujenzi, vitu gani viangaliwe, lakini la pili, endapo moto unatokea ni nini kiweze kufanyika. Pamoja na changamoto hii, vijana hawa wa shule hii ni kubwa, kuna vyumba vingine ambapo vijana hawa 8 waliopata athari kubwa sehemu yao ya kulala watapata sehemu nyingine ambapo watapelekwa, wataweza kulala vizuri, lakini wataweza kuendelea na masomo yao, wakati huo wakiangalia utaratibu wa kuweza kupata uniform ili waendelee kufanana na wenzi wao. Kwa maana hiyo ni kwamba masomo yataendelea kama kawaida, hakuna kijana aliyeumia, hatuna madhara yoyote ya vifo, lakini vijana wetu wataendelea na masomo kama kawaida. Tunaendelea kuongea na uongozi wa shule kuweza kuona hatua nyingine ambazo tunaweza kusaidiana nao ili bweni hili nikiangalia kwa baada ya tathmini kama litaweza kurejeshwa liweze kutumika tena. Lakini tunaunda timu ya wataalamu waweze kuchunguza chanzo ni nini ili tuweze kuhakikisha tunachukua hatua ambazo zitasaidia katika shule hii pamoja na mashule mengine.
Asubuhi majira ya saa 11 na dakika 42 nilipokea simu ikinijulisha kwamba hapa Chalinze Modern Islamic School pana moto katika moja ya bweni ambalo linalaza watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa haraka tulichukua taarifa hiyo na kutoa kwa vikosi vyetu ili wasogee hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka. Lakini pia tunashukuru kwa sababu tulifika hapa kama mwezi uliopita kuwapatia mafunzo ambayo pia wameweza kuyatumia kwa ajili ya kukabili moto huu katika hatua za awali. Kwa hiyo waliweza kupambana nao na wakatumia mitungi hii ya fire extinguisher kama mlivyoiona hapo, na ikawasaidia wakazima kwa wakati. Lakini mimi pia namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuwa bega na bega na sisi Jeshi la Zimamoto, ameendelea kutusapoti, ameendelea kutupatia maelekezo na sisi tumeendelea kutekeleza katika kuhakikisha kwamba eneo la zimamoto na uokoaji mkoa wa Pwani linakuwa na usalama wa kutosha. Lakini rai yangu kwa wananchi na wamiliki wa shule mbalimbali, tunaendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe wanazingatia elimu tunayowapatia, lakini pia wachukue tahadhari, wahakikishe kwenye mabweni ya wanafunzi vizimia moto vya awali vinakuwepo, lakini pia wahakikishe smoke detectors zinakuwepo ili kuhakikisha mabweni hayo yawe salama.
Ila asubuhi leo hii kuanzia saa 11:30 Mwenyezi Mungu alitia mtihani wa janga la kuungua kwa moto kwa majengo ya wavulana huko. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Watoto wako katika mazingira ya usalama, kwa sababu wengi jengo lilikuwa msikitini. Kikubwa zaidi tunawashukuru viongozi wa serikali wamehudhuria, na vile vile kutokana na mafunzo ambayo tulipata kutoka katika watu wa moto, wazima moto, kwa kweli ni watu wa kuwashukuru. Moto umezimwa kwa muda mchache kabisa, lakini kuna uharibifu mdogo umetoka, lakini kubwa kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu atuondolee balaa hili. Kikubwa zaidi kwamba mambo haya ya zimamoto isifikie hapa tu, mafunzo yaende katika shule zinginewe, hata kwenye makampuni na majumba mengine, kwa sababu faida tumeona sisi leo kwa madhara yaliyotokea hapa. Wafanyakazi kwa umoja wao wameingia kwenye bweni, wametoa matranka, wamezima moto mpaka kwenye dari kwa kutumia nini? Mitungi ya fire. Mitungi yenyewe ile pale karibuni 12 yote imefanya nini? Imetumika. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, na mimi natangaza kwa nimejionea kwa macho yangu, jamani, tutumie watu wa zimamoto waje kutufundisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.